Hamjambo wanafunzi wa darasa la tatu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha leo, kipindi nambari ya pili, Kiswahili. Siku ya leo tutaendelea kuangalia umoja na wingi. Katika kipindi kilichopita tuliangazia maneno yanayopatikana katika ngeli ya a wa, jinsi ambavyo tunayaandika katika umoja na jinsi ambavyo tunayaandika katika wingi. Siku hii ningependa tuangazie maneno katika kikundi kingine ambayo yanapatikana pale. Kikundi chenyewe ni kivi. Maneno haya jinsi ambavyo yanaandikwa katika umoja na katika wingi. Kwa hivyo keti chini kwa makini usikize na ufuate vile ambavyo nitakavyo kuelekeza. Ukitazama karatasi ambayo nimeshika mkononi, nina maneno machache ambayo nimeyanakili chini, na neno la kwanza ni neno kisu. Kisu katika hali ya wingi ni visu. Neno la pili ambalo tunaliona hapa ni neno kijiti. Kijiti katika umoja na vijiti katika wingi. Kuna neno kitabu, katika wingi tunasema vitabu. Na neno la mwisho ambalo ninalo ni neno kiatu. Neno kiatu katika umoja na neno litabadilika na kuwa viatu katika wingi. Huu ni mtindo ambao unabadilika ukilinganisha na mtindo ambao tuliuzungumzia katika kipindi kilichopita. Kwa hivyo maneno tofauti yanakuwa katika vikundi tofauti, na tutaendelea kusoma maneno tofauti tofauti ambayo yako katika vikundi mbalimbali. Naam, wewe kama mwanafunzi nina matarajio kwamba pia utajaribu kutafuta maneno mengine ambayo yako katika ngeli hii ya kivi kule nyumbani, ukisaidiwa pia na wazazi wako. Kisha nitatuma kazi kwenu ili muiweze kuifanya, na nitashukuru sana iwapo mtaitekeleza, isahihishwe na wewe uweze kufanya marudio ambayo yanafaa. Asanteni sana kwa kuwa nami katika kipindi hiki.